Jengea uwezo wataalamu wa mamlaka. Dunia inabadilika, teknolojia zinabadilika. Kwa hiyo muda wote sisi tunawajengea uwezo wataalamu wa mamlaka hasa katika matumizi ya sayansi na teknolojia za kisasa kabisa katika kudhibiti visumbufu vya mimea kwa maana mazao, ikiwemo matumizi ya DNA technology, vipimo vya teknolojia za DNA ili kubaini visumbufu ya mimea kwa maana ya wadudu na kujua na kufanya uamuzi kwamba kiuatilifu kipi sahihi kitumike. Mfano ukiangalia hii picha hapa, hawa ni inzi weupe ambao wanasambaza virusi vya mihogo kwenye mazao mengi sana, mboga mboga utawakuta hao. Lakini ukiwaangalia hapa wote wanaonekana wako sawa. Kwa hiyo ukileta kiuatilifu kutoka labda Philippines, wanasema kwamba hii kiuatilifu ni kwa ajili ya inzi weupe. Unaona? Unaona kwamba mbona kinafanya vizuri katika eneo moja, lakini eneo lingine hakifanyi vizuri. Mbona lakini inzi ni wale wale. Kwa hiyo ukifanya kipimo cha DNA unaona kwamba aha, kumbe wale tuliowaona wanafanana, kuna jamii mbalimbali, kuna aina nyingi. Kwa mfano hawa ni aina mbalimbali ya inzi weupe walioko hapa Tanzania, na kila aina ina respond tofauti kwenye kiuatilifu fulani. Kwa hiyo kwa kuwa sasa na taarifa kama hii inatuwezesha sisi kujua kwamba, kwa sababu tunatengeneza ramani ya nchi nzima inayoonyesha mtawanyiko wa inzi weupe Tanzania ni huu hapa. Kwa hiyo unaposambaza kiuatilifu, usambazaji uwe ni wa kimkakati, kwa maana yake unapeleka kiuatilifu sahihi katika eneo sahihi kwenda kudhibiti aina sahihi ya mdudu, na hapa ndio unakuwa na udhibiti endelevu. Na kelele nyingi za kwamba hii kiuatilifu ni fake na nini zinapungua kwa sababu sayansi sasa inakuongoza kufanya kwa hiyo hivi mamlaka ina vipimo hivi vya DNA 19 ambavyo vinaenda kwa mipakani, lakini pia kwenye ofisi zetu za kanda, lakini mpakani kule vinafanya uchunguzi wa visumbufu pia, na uwezo pia vipimo hivi vinaweza kutusaidia sana kujua ni nini kinaingia Tanzania na ni nini tunatoa Tanzania. Kwa sababu kwa mfano mtu akitaka, mfanyabiashara ambaye sio mwaminifu akichukua mchele wa Thailand akaupaki akasema huu ni mchele wa Mbeya, labda kwa lengo la kutaka kuepa kodi au na kadhalika. Ukichukua huo mchele ukiweka kwenye hicho kipimo, ndani ya dakika 20 kitakwambia hii ni mchele wa Pakistani, sio wa Tanzania. Kwa hiyo mnafanya uamuzi hapo hapo. Kwa hiyo hii ni teknolojia ya kisasa kabisa, na uzuri wa teknolojia hii hauhitaji wewe kwenda maabara, inatoa majibu hapo hapo. Na kwa hiyo inaweza kutumika kwenye kila kiumbe kinachoitwa kiumbe hai. Kwa hiyo kuangalia bioanuwai inakutolea. Unaweza kutumia teknolojia hii kwenye kupima DNA za binadamu, kupima DNA za mimea kwenye hifadhi, kupima wale wanyama, inakupa hapo hapo, inakupa taarifa ya DNA sequence ya kiumbe chochote kile. Kwa mfano kwenye kudhibiti magugu vamizi, inakuonyesha kwamba gugu hili lilitoka wapi, liliingia mwaka gani, toka limekaa hapa kitu gani kimebadilika, na kwa hiyo kudhibiti mtumie nini. Ni teknolojia ya kisasa kabisa ambayo Tanzania kama nchi tumeshiriki katika ugunduzi wa teknolojia hii, na wengi wenu inawezekana hamjui. Kwa mara ya kwanza teknolojia hii duniani ilizinduliwa pale Butiama, mkoa wa Mara, ambayo dunia nzima inatumika, lakini teknolojia ambayo tumeanza kuitumia hapa kwenye sekta ya kilimo. Pia tumeweka kipaumbele kingine ni kuweka mfumo wa ufuatiliaji wa viashiria, yani early warning, vya uwepo wa milipuko ya visumbufu. Kama nilivyosema, tuna drone 20 kwa ajili ya surveillance, kupita maeneo mbalimbali kuangalia uwepo wa viashiria vya kuwepo kwa visumbufu na kuvidhibiti kabla havijaleta madhara kwa wakulima. Na hii ni drone mojawapo ya kwa ajili ya surveillance na kusanya data na kuzipeleka kwenye kituo chetu pale Arusha, na data hizo zinaweza kutumika kufanya uamuzi. Kwa hiyo tayari tumesha Mamlaka tumefundisha mapilot 20 wanarusha hizi drone, kwa hiyo ni mapilot wa kwetu. Katika kuimarisha kilimo anga, kama nimesema, tunanunua ndege nyingine, lakini pia tutaendelea kusimamia matumizi sahihi na salama ya viuatilifu ili kulinda afya ya mimea na walaji na mazingira, kwa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara, lakini kutoa elimu kwa wakulima na wadau mbalimbali. Lakini pia mamlaka inaendelea kuimarisha ofisi ya ukaguzi za mipakani na za kikanda. Tunaenda kujenga maabara 17 kwenye mipaka yetu, hasa kwenye zile one border stop center, na kila maabara itaweza kutoa uchunguzi wa visumbufu kwa muda mfupi na kutoa majibu na kuwapatia kusaidia katika uwezeshaji wa biashara. Hii ndio kazi ambayo tunahitaji, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anavyosema tunataka Tanzania tuilishe dunia. Kuilisha dunia maana yake tuweze kuuza nje, lakini tunauza mazao yenye ubora gani? Kwa hiyo sisi kama mamlaka kazi yetu ni kuhakikisha kwamba mazao tunayopeleka nje hayana visumbufu vya mimea, magonjwa ambayo yakienda huku yakikataliwa inakuwa ni image mbaya kwa nchi. Lakini pia mazao yanayoletwa ndani nayo tuangalie yasiingize visumbufu vya mimea hapa Tanzania. Kwa hiyo ili kufanya hivyo lazima tutumie teknolojia za kisasa, lakini tuweze kufanya kazi kwa haraka ili kutoa majibu na kuwezesha wafanyabiashara kuendelea na biashara. Lakini pia tunaendelea kuboresha maabara zetu. Hata kwenye bajeti ya mwaka 2024/25 tumetenga fedha za kutosha kuendelea kununua mashine zingine, lakini pia kushirikiana na wadau tunaendelea kutoa mashine nyingine, kununua vifaa vingine. Lakini pia mamlaka inaendelea kuimarisha kituo chetu cha udhibiti wa visumbufu kwa njia ya kibiolojia pale Kibaha. Hii ni jengo ambalo la kisasa kabisa, bado halijazinduliwa. Ni jengo ambalo liko pale kwenye kituo chetu cha Kibaha, ambayo kazi yake ni kuzalisha hao wadudu marafiki ambao wanatumia kudhibiti visumbufu, lakini pia kufanya utafiti waangalia uwezo wa wadudu marafiki na katika kufanya kazi ya kudhibiti visumbufu. Kwa hiyo pia hiyo inaenda kuchangia na kufanya usajili. Kwa hiyo pia hii inaenda kuchangia kwenye yale matumizi kupunguza kwa athari hasi za viuatilifu kwenye mazingira kwa kutumia wadudu hawa. Na kwa hiyo hapa tunasajili wadudu rafiki, lakini pia viuatilifu hai. Mpaka sasa hivi tumeshasajili viuatilifu hai 35, vikiwemo kile ambacho kinazalishwa na kiwanda cha BioDefender pale Moshi, ambacho wanazalisha kiuatilifu aina ya vuruga kwa ajili ya kudhibiti kantangaze. Ni kiuatilifu hai ambacho sio cha kemikali. Kwa hiyo hiyo pia mamlaka inashirikiana na wadau hao na taasisi hizo kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya kazi ya kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo. Lakini pia mamlaka inaendelea kukusanya na kuhifadhi mbegu zetu za asili ili kulinda hazina ya nchi, hasa zile mbegu ambazo zingine zinataka kupotea kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi kama ukame na magonjwa na wadudu. Vipaumbele vingine ni kuimarisha maabara ya tissue culture, lakini pia mamlaka hii inajenga pia maabara nyingine kubwa pale Dodoma, mji wa serikali Mitumba pale. Jengo hili ndani humu kuna maabara 12 na zote hizi zinatumika katika kuchangia kuimarisha afya ya mimea Tanzania, kuwezesha masoko na kadhalika. Hii itakuwa ni kama maabara ya rufaa.